Dokta, mi nimekuja hapa kwa mara nyingine tena. Nimekuja na ndugu yangu hapa. Maana mimi ulivyoniambia nimefikiria, nimetafakari Nimeona kwa kweli kwa familia yangu mimi sina mtu wa kumtoa kafara. Kwa nimeamua mimi hapa dokta, nijitoe mimi mwenyewe kafara. Umeona bana? Nini bana, tulia bana, mimi nimeshasema. Mimi nimeamua nijitoe mimi mwenyewe kafara na majukumu yote mimi namwachia mdogo wangu. Yeye atunze familia yangu na ailee.
Kijana, umesikia ndugu yako?
Sasa wewe mbona unafanya vitu ambavyo havina nani?
Sasa hapa tulia.
Yere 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 baba ye yere baba yere ye.
Tulia bana.
Haya haya sasa, Juma, Juma, umemsikia ndugu yako, umemsikia ndugu yako.
Na mimi nimemsikia lakini bado nani kitu kimoja.
Nini bana, nini bado nini tena wewe bana? Ameshaelewa dokta, ameshaelewa.
Umeelewa?
Ameshaelewa, ashakubali, hana shida. Huyu ni mdogo wangu kabisa ujue.
Unasikia? Utunze familia yako. Umesikia?
Ndio nimesikia.
Haya,
Karibeka kasome, Juma Karibeka kasome. Kafika chuo. Kasome Karibeka kafika chuo kikuu. Yaani hiyo tu ukatunze kasome Karibeka.
Chidi, muandae kijana, utunze familia,
Namdo.
Sawa.
utunze familia.
Sawa.
Ani wanito wanika wanu nitoleka wakati dimara dimara ukaito kaito da ukaito dimara. Kijana,
Na
utunze familia.
haya, nimekuelewa.
Haya, nenda nenda nenda.
Juma, Juma, itunze familia yako, itunze familia yako. Juma, Juma, itunze familia yako, itunze familia yako. Juma, Juma, itunze familia yako, itunze familia yako. Juma, Juma, itunze familia yako, itunze familia yako.
Ndio kama ninavyokuambia dada. Chesa yeye amekubali kwenda Marekani sijui Ulaya, na hivi ninavyokuambia mimi niliongea naye akaniambia hatorudi tena. Yaani safari yake ndio mwisho huko huko.
Kakaangu ataweza kurudi tena huku?
Ndio hivyo mdogo wangu. Kwa hiyo kiukweli kabisa kaka yetu Chesa ameondoka. Ninavyokuambia sasa hivi kaenda huko wapi Marekani.
Na mimi nilikaa nikaona kwa nini mimi nikatae? Kwa nini nikatae wakati kuna watu wengi hapa kijijini, ukiacha kwenda tu Marekani, wengine wanaenda hapa Dar es Salaam, wana nani, wanaenda, mtu anaenda kufanya kazi Kariakoo, anapata pesa, kishapata pesa anabeba mizigo, akuja anajenga, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo kiukweli kabisa yani mimi mdogo wangu nimeona nisikatae, yani nikatae mimi ni nani? Kwa hiyo sasa hapa kilichokuwepo ni jukumu letu mimi na wewe kumlea Rebeka, pia kumlea pamoja na mama. Mama wa leo sio mama wa 2000 na ngapi, miaka mitatu nyuma au miwili au mwaka wa jana. Mama tayari kashazeeka. Kwa hiyo mdogo wangu, kilichokuwepo hapa mimi na wewe ni watu ambao tupambane, tutafanya vibarua vyovyote ili tuwasaidie. Sijui umenielewa?
Mimi kakaangu nimeshamzoea, aliniambia atarudi.
Sawa, atarudi, lakini mimi nipo, nitapambana, yani nitafight ili tuendelee kuishi vizuri tu, au sio bwana? Si ndo huyu? Halo.
Habari kaka.
Salama, vipi hali?
Safi, sijui naongea na Juma.
Ni mimi Juma.
Okay, unaongea na Festo.
Na nani?
Festo.
Festo, ndio kaka.
Niko Dar es Salaam.
Upo Dar es Salaam?
Mimi nafanya biashara ya madini, kwa hiyo nitaka nikushirikishe kwenye biashara hiyo tufanye pamoja.
Yaani unataka kunishirikisha mimi?
Yes, na nifanye biashara na wewe, maana nimepewa sifa zako kwamba wewe ni kijana tu mstaarabu, mwaminifu.
Ndio.
Nikasema basi itakuwa ni vizuri, utanifaa sana katika biashara zangu.
Ndio kaka, mimi niko tayari, niko tayari, Niko tayari.
Ndio.
Kwa mimi nipo tu, sina kazi yoyote kaka.
Basi sawa, kwa vile uko tayari, nafikiri nitakutumia nauli
Ndio.
ili uweze kuja kesho asubuhi mapema sana.
Yaani utanitumia pesa ili mimi niweze kutoka huku nije Dar es Salaam.
Yes. Ndio.
Sawa kaka, haina shida. Yaani mimi nipo tu hapa. Yaani wewe kama unataka kutuma sawa, wewe tuma tu.
Basi sawa, nitakutumia nafikiri kwenye namba hii ndio nikutumie.
Namba hii kaka.
Okay, basi hapa nafikiri wewe jiandae. Uwe tayari, nitakutumia nauli na kesho utakuja huko.
Das, yaani mimi kiukweli wewe ukituma tu nauli mimi mapema kabisa asubuhi niko hapo. Yaani acha nipakipaki hapa mizigo.
Okay, usijali.
Sawa kaka, mimi nashukuru sana kaka.
Haya, asante. Siku njema.
Na wewe pia kakaangu.
Haya.
Haya kaka. Ndugu wangu. Hey! Umesikia simu? Kuna mtu yupo Dar es Salaam anataka kufanya biashara na mimi, anasema sio kapewa namba yangu sio na nani, anataka nifanye naye biashara ya madini.
Biashara ya madini?
Ndio, madini hayo hayo, hizi dhahabu sijui nini. Kwa hiyo mimi natakiwa niende mjini, umenielewa, niende Dar es Salaam nikakutane naye huyo mtu, nikaongee naye, nifanye biashara. Madini ina hela hivi. Ina hela hivi mdogo wangu. Mimi nakwambia vipi? Lazima tutusue. Huu mwaka kweli Mungu anaona.
Wewe.
Mdogo wangu, Mungu anaona. Yaani kama kakaangu ameenda Ulaya, mimi nimekaa siku si nyingi, napigiwa simu natakiwa niende mjini nikafanye biashara ya madini jamani. Hey! Jamani we. Oh. Nitakusaidia. Mdogo wangu, nakwambia mimi ni kakaako.
Kwa hiyo tutakuwa matajiri.
Nitakusaidia. Madini na hela, mimi nitakusaidia. Lazima tupate pesa. Lazima nijenge. Hiki nafumua. Hiki nafumua, kila mtu atakaa kwenye chumba chake. Sema sio kwenye chumba chake. Labda huku tupangishe. Wote nyinyi mjini. Wewe, mama, Rebeka mjini.
Mjini?
Ina maana kaka sasa atatukuta wapi? Mjini.
Mjini.
Usilie mdogo wangu. Sawa? Usilie. Tunataka tumuombe Mungu. Muombe Mungu sana. Na ukija mjini mimi nakutafutia kazi, unafanya kazi nzuri na maisha yako nayo unafanyaje? Yanakuwa mazuri. Utapendeza, utakuwa unasuka, unavaa vizuri. Umeona hapo mweupe? Mjini maji yao yana vitu fulani.